15 ndiyo tarehe na mwezi ni wa 12 2022. Mambo ni mazuri kwelikweli, na hapa nipo ndani ya ofisi za Mati Super Brands Limited, lakini natoka Smile FM Radio kwa ajili ya kuweza kuchukua mawili matatu na kupiga story kadhaa. Niko na rafiki yetu mwekezaji mkubwa ambaye kidogo anatupa uhai ndani ya Babati na mambo mengine anazidi kwenda vizuri. Niko na David Damian Mulokozi ndani ya ofisi hizi za Mati Super Brands Limited. Tutazungumza ya kutosha siku ya leo na kupiga story kadhaa. Nyuma yangu ni mti wa Christmas, bila shaka inakupa ishara ya kwamba mwisho wa mwaka umefika, na hii ndio inakwenda kuzalisha swali mojawapo ambalo nitakwenda kufanya mahojiano na rafiki yangu. Habari za siku?
Salama kabisa.
Umepotea sana tangu tumeachana.
Nipo.
Tuliachana kwenye Strong Talent Search uzinduzi na tumefanikiwa, bila shaka umekutana na marafiki zako.
Ndio. Ndio.
Swali ambalo linakwenda kuzalishwa hapa, Mati Super Brands Limited imefanikiwa sana na kila mmoja ni shahidi katika kujitoa, especially kwa vijana na kwa watu wenye makundi maalum ikiwemo watoto, ikiwemo wazee, ikiwemo kina mama, na fursa nyingi sana zimekwenda kuzalishwa hapa katikati. Sasa je, hii ni sera ya kampuni ya kwamba inabidi mjitoe kila mara kwa mara? Na je, wafanyakazi ambao mnafanya nao kazi wanafahamu kwamba kama kampuni inabidi kujitoa na kusaidia makundi fulani maalum, ama ni wewe tu na moyo wako? Kwa nini inazungumzika hivi? Ya kwamba unaweza ukakuta kuna mtu ana roho yake tu ya kutaka kujitoa, lakini ukiwa haupo kwenye kampuni mambo hayo hayafanyiki. Je, hii imekaaje? Na lengo ni nini la kuwasaidia hao watu? Kwa sababu makundi ni mengi, ukienda huku Mati Super Brands wapo wanajitoa katika maeneo mbalimbali kulinganisha na watu wengine ambavyo wanafanya.
Na kwanza nashukuru kwa nafasi hii leo tena tunakwenda live na Smile FM Radio. Ni siku nyingi kidogo tangu tumekutana tena tukizungumza. Nadhani mara ya mwisho pia kwa salamu hizi za Christmas ilikuwa ni mwaka jana pia mwezi wa 12.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mwaka jana tulikuwa wote na mwaka huu tena tumekuwa wote tena kwa ajili ya kutoa salamu za Christmas na mwaka mpya. Lakini ndani ya kampuni ya Mati Super Brands Limited kwenye idara ya rasilimali watu tuna kitengo hicho cha CSR au Corporate Social Responsibility, ni kwa kile ambacho tunakipata kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo ni sera sasa ya kampuni tumeweka, lakini sera inakuja kutoka kwenye uelewa na upendo wa kuiandaa ile sera, kwa sababu tuliona mara kwa mara tulikuwa tukifanya events za namna hiyo, tukienda kwenye magrupu mbalimbali tukijaribu kuyagusa, kusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini baadaye tuliona tuyatengenezee sera. Kwa hiyo ni sera ambayo sisi huwa tunakaa tunaandaa bajeti, ina wajumbe wa idara hiyo wanaandaa, na baadaye huwa tunakwenda kusaidia makundi mbalimbali. Ndio hivyo unatuona kwa wazee, kwa yatima, kwa wafungwa, kwa sehemu mbalimbali tunakwenda tukifanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tofauti tu kwamba sasa ni sera, lakini pia tunapenda tumtumikie Mungu katika njia hiyo.
Njia hiyo.
Ndio.
Na je, kwa wafanyakazi wanaweza na wao wakaweka mkono wao, ni kampuni kama sehemu ya faida ndio wanafanya hivyo?
Ya, kwa sehemu kubwa ni kampuni, lakini hatuwazuii wafanyakazi. Kwa hiyo kwa sababu wajumbe wa sera hiyo au wajumbe wa CSR ni wafanyakazi wenyewe. Kwa hiyo inapotokea sasa kampuni anataka kwenda sehemu, wafanyakazi wenyewe wanahamasishana. Kwa hiyo kuna wengine wanaguswa, wanatoa, lakini pia ni sehemu ya kuwafundisha watu kwamba unapaswa kuishi na jamii hivi. Kwa hiyo kuna wakati tunatoa kama kampuni, kuna wakati wafanyakazi wenyewe wanatoa wao kama wao. Kwa hiyo zote huwa zinaruhusiwa. Mfanyakazi akitaka kwenda kwa kutumia mwavuli wa kampuni au anaguswa kufanya hicho, pia hata sisi tunaweza kumsindikiza.
Huwa wanaruhusiwa.
Kwa hiyo ziko events nyingi ambazo zimefanywa na baadhi ya wafanyakazi, wengine wakiwa wanasherehekea siku zao za kuzaliwa, wengine wakiwa wana vitu fulani fulani vya kimaisha, changamoto mbalimbali wanapitia. Kwa hiyo wengine wanaona katika muda huo ni vizuri kufanya matukio ya namna hiyo ya kijamii. Kwa hiyo wengi huwa wanafanya, wanakwenda, wanawaona yatima, wanakwenda kwa wagonjwa, kila mtu kwa wakati wake. Lakini kwa wakati utapofika tunafanya kama kampuni na tunakwenda pamoja.
Na wengine wanaweza wakaona kwamba labda iko katika mtazamo tofauti, kila mtu anafikiria yanavyoona. Labda ukirudi kwa namna nyingine, je, ni matukio yote yanakuwa displayed ama mengine yanafichwa zaidi, especially mkiwa mnakwenda kuchukua, na lengo la kuwaonesha watu ni nini sasa?
Kwanza sisi ukiona tumeonyesha ni kwamba tumehamasisha, na tunapoonyesha basi huwa tunaomba kibali kwa muhusika kwamba aturuhusu kuonyesha, ili na lengo ni ili watu wengine waweze kuona.
Mhm. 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 Okay.
Kwa hiyo inawezekana kumbe kuna kituo cha watoto yatima kiko Babati au kiko mahali kokote Tanzania, lakini watu hawakijui wala hawajui changamoto za watu walioko pale. Na tofauti ya kwenda kuchukua changamoto zao kuonyesha kwamba huyu mtoto hana nguo ya kuvaa, ana matatizo, anafanya nini, inawezekana isilete picha nzuri.
Mm. Mhm.
Lakini kwenda katika kigezo kwamba umekwenda kumsaidia, alafu muonyesha mtu mwingine mwenye akili au mwenye upendo na hao watoto anaweza kuona na akahamasika kwenda kusaidia kwa muda wake na yeye.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sisi kwetu kwanza ufahamu sio kwamba tu tunaona kwamba ni fahari tu kwenda kusaidia watu, bali sisi kwetu ile ni sehemu ya ibada.
Mhm.
Sisi kwetu kusaidia watu wenye mahitaji pia kwetu ni ibada ambayo tunaamini kwamba inampendeza Mungu.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Kwa mwaka huu Mei Mosi ilifana sana. Ilifana sana especially na nyinyi mlikuwemo katika msafara. Naona wanasema kwamba mji ulikuwa umetekwa na Mati Super Brands kwa takriban lisali moja. Wasafiri ambao walikuwa wanaelekea mikoa ya Dodoma, Singida, Mwanza walistaki kidogo. Sasa Mati Super Brands inakwenda kutimiza miaka 5. Miaka 5 sio mchezo. Na tukawa tunajiuliza kwamba siri mara pengine ni nini ambaye labda inasababisha mpaka Mati Super Brands inaendelea kuwepo na inasaidia watu wengine na pia inatoa ushauri kwa makampuni mengine ambayo wana uhitaji wakija kwa muda na wakati wowote. So siri ni nini?
Siri ya kwanza sisi kwetu ni Mungu.
Mhm.
Kampuni yetu tunamwona Mungu siku hadi siku akitubariki, akituvusha katika mengi.
Mhm.
Maana binadamu tunakuwa na mipango mingi, unaweza kupanga hili au lile lakini lisitimie. Lakini kama unamtegemea Mungu na unaweka mipango yako, Mungu anabariki mipango yako.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tumekuwa na strategic plan za miaka 5 na tumekuwa tukienda nazo hizo.
Mhm.
Kwa hiyo strategic plan ya kwanza, wakati tunaanza kampuni tuliandaa mpango mkakati wa miaka 5 ya Mati Super Brands Limited ambao tuliutimiza ndani ya muda wa mwaka mmoja.
Mhm.
Tukatimiza malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kipindi tunaanza, hatukujua ndani ya mwaka mmoja malengo ya miaka 5. Then tukaenda tukafanya review mwaka uliofuata, ndio hiyo tunakwenda nayo mpaka sasa hivi. Na hata sasa hivi tukijievaluate kuangalia mpango mkakati tulionao ni kama tumeshauvuka, kwa hiyo tumeweka pembeni, tunaendelea na utaratibu mwingine.
Mhm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofika, ni Mungu ametuwezesha kuvuka na tunaenda vizuri.
Mhm.
Ndio.
Tunataka uwape moyo sasa wengine ambao nyinyi mmetimiza, mnakwenda kufanya sherehe za miaka 5 ambayo mmeitimiza. Tunataka uwape moyo sasa wengine ambao ni viwanda vidogo ambavyo vinaanza, ambaye mpaka labda kuja kufikia level za Mati Super Brands ni pana safari kidogo. Hasa labda kuna obstacles ambazo wanaweza wakawa wanaziona ambazo kwao wanahisi kwamba pengine labda nyinyi hamkukutana nazo. Nini unawaambia ambao upcoming viwanda ambao vinakuja? Kwa sababu tukiangalia kwa Mati Super Brands ni kampuni moja ambaye kubwa iko hapa Babati. Kujaribu kuangalia imeleta affecting kubwa, watu wengi wana ajira. Kwa hiyo wakitokea watu watano ama watatu kama ninyi, hakuna kijana Babati ambaye atakuwa hana kazi. Yeah. So labda waambie sasa.
Kuanza kampuni ni determination na ni mtu vile ambavyo unaona kwamba unahitaji sasa kujiajiri na kuweza kuajiri wenzako, lakini pia kufanya kazi ambayo lengo lake ni kupata faida, lakini kuweza kuisimamisha kampuni mpaka iweze kusimama na kuweza kufikia kama Mati Super Brand imefika au zaidi ya, kuna mambo mengi ambayo utapitia ambayo lazima uyavuke ili kuweza kwenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hakuna kitu kinakuja kirahisi tu kwamba kimeanza alafu kimesimama kesho. Hata na sisi tumekutana na changamoto nyingi ambazo mtu mwingine ukimsimulia changamoto anaweza akakata tamaa ya kufanya biashara.
Mhm. Mhm.
Lakini mara nyingi watu wengi wanapenda kueleza success ili mtu aingie. Na changamoto kuzi overcome lazima muombe Mungu.
Mhm.
Changamoto zingine kibinadamu haziwezekani.
Mhm.
Na hata sisi changamoto ambazo tunapitia kwenye jamii inayotuzunguka, kuna changamoto ambazo tunapitia wakiangalia wanaona Mungu ametuwezesha kuvuka.
Mhm.
Kikawaida unaona mtu hawezi kupita.
Mhm.
Lakini hiyo ndio biashara. Mfanyabiashara yote ambaye amefanikiwa, akikuelezea maisha yake kuhusu changamoto, kila mtu amepitia changamoto kubwa kulingana na level yake.
Mhm.
Lakini biashara zina mambo mengi tangu kuanza kwake, inahitaji uvumilivu, inahitaji kujibana, inahitaji control, inahitaji vitu vingi sana kuweza kusimamisha biashara.
Mhm.
Unaweza kuanza na biashara ambayo imesimama vizuri, lakini ukapata wafanyakazi ambao sio waaminifu, wakakuibia, wakakurudisha nyuma. Hii pia ni changamoto ya kuzuia biashara.
Mhm.
Unaweza kukopa alafu na wewe mwenyewe maisha yako ukawa lifeist, ukashindwa kutumia mkopo vizuri, ukajikuta tena unarudi unaingia kwenye changamoto ya kuuziwa vitu na madeni.
Mm.
Kwa hiyo biashara pia inahitaji elimu, sio kitu tu ambacho unaweza ukafikiria tu ni cha kuokota tu ukaanza nacho.
Mhm.
Inahitaji kujifunza, na kila siku lazima ujifunze, usome, ujifunze vitu vipya na mbinu mpya za biashara.
Mpya.
Kwenye biashara, sio biashara ya kiwanda, kila siku narudia, biashara ya kiwanda sio biashara kama ya duka ambayo ukishakuwa na mtaji wako unakuwa unajua ni vitu gani vinahitajika, unakuwa unavinunua, unaweka.
Naviweka pale.
Ukishaweka alafu wateja wanakuja.
Mhm.
Wateja wakija wakikuta umedisplay biashara yako nje wananunua.
Mhm.
Lakini biashara ya kiwanda unatengeneza kiwanda ambacho kuna watu wana bidhaa ambazo zinashabihiana au zina ushindani na biashara zako.
Za kwako.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna mbinu nyingi za kimasoko, vitu vingi vya kihasibu, kwa ajili ya kuweka control, kwa ajili ya kufanya malipo, kwa ajili ya kwa kuna vitu vingi, na kadri siku kampuni inavyozidi kukua au biashara yako inavyozidi kukua, unazidi kukutana na changamoto mpya ambazo unatakiwa uzivuke ili uweze kusogeza biashara kwenda mbele, biashara yako iweze kukua.
Mm. Mhm.
Unaanza biashara, unakwenda, unafikia hatua sasa biashara imekua, alafu unahitaji malighafi nyingi.
Mhm.
Malighafi nyingi zinahitaji mkopo. Mkopo, biashara iliyoanza hauna collateral au dhamana ya kuweka kuweza kukopeshwa.
Dhamana hizo. Mm.
Kwa hiyo unaanza kutengeneza dhamana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaanza navyo kidogo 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 mpaka unakuja kuvuka. Kwa hiyo sisi kampuni yetu sasa imeshasogea, imefika level fulani ya kampuni ya kati tangu tulipoanza mpaka sasa hivi, ambayo imeajiri wafanyakazi wengi, vijana wengi, wameajiriwa Mati Super Brands Limited na wanadeliver kile ambacho sisi tunategemea kufanya, kupata kutoka kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kampuni yetu inakwenda hivi. Kwa hiyo ndani ya hii miaka 5 tunajivunia kwa sehemu kubwa sana. Kitu cha kwanza ambacho tunajivunia ni wafanyakazi wa kampuni ya Mati Super Brands Limited. Hao ndio pioneers walioitengeneza kampuni mpaka kufika hapa.
Mhm.
Ya pili tunachojivunia, hatutoboe.
Kwamba bila wao wewe hutoboi.
Ya pili tunachojivunia ni wateja wetu.
Mhm.
Wateja wetu wamekuwa na sisi wakituunga mkono tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Na kadri siku zinavyozidi kuongezeka tunazidi kuongeza wateja.
Mhm.
Customer base yetu imekuwa kubwa kadri siku hadi siku. Na tuna malengo ambayo tumejiwekea kila mwezi, tunahitaji wateja fulani wangapi wapya wa sehemu gani na nini. Na tunafungua masoko mapya kila siku. Kufikia hatua kwa kampuni iliyoko Babati hapa Manyara kuwa na masoko nchi nzima sio kitu kidogo.
Mhm.
Hilo ni jambo la kujivunia sana. Jambo la tatu tunajivunia sisi ni bidhaa zetu. Bidhaa zetu ambazo zina ubora wa hali ya juu, ambazo zimethibitishwa na shirika la viwango, ambazo ni bidhaa bora hapa nchini. Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo sisi kama kampuni tunajivunia. Na kwa sababu hiyo, kwa ajili ya vitu hivyo vitatu, wafanyakazi wa Mati Super Brands Limited, wateja wetu na bidhaa zetu, kampuni yetu inakwenda mbali.
Mhm.
Kwa hiyo tunategemea ndani ya hii miaka 5 tutakuwa na events nyingi ambazo tutazifanya. Wafanyakazi wote watakuja Babati hapa makao makuu ya kampuni yetu ya Mati Super Brands Limited. Tutakuwa wote pamoja wakati wa mwaka mpya.
Mm.
Tutakuwa na mabonanza mbalimbali ya wafanyakazi, team building na nini. Pia tutakuwa na huduma za kijamii ambazo tutakwenda kuona jamii mbalimbali, kuzigusa kama ambavyo ni tamaduni zetu tumezoea.
Mm.
Na pia tutaonyesha wazi kampuni yetu ni kampuni namna gani, kampuni yetu imejengwa katika misingi gani, kampuni yetu ikoje, wafanyakazi wa kampuni wakoje, kwa sababu sasa hivi tumekuwa na wafanyakazi wengi mpaka wafanyakazi wengine hata mimi mwenyewe siwajui.
Mm.
Kwa hiyo tutatumia muda huo wa mwezi wa 12 huu, kipindi cha mwaka mpya, kufahamiana watu wote, umjue nani aliyoko Mwanza, nani aliyoko wapi, wote tufahamiane.
Mhm.
Lakini pili, pia tutakuwa na show kabambe kuliko ile tulifanya Mei Mosi.
Mhm.
Watu wa mkoa wa Manyara wategemee kuona Mati walioiona kipindi cha mwezi wa 5 na leo ni tofauti. Kuna mabadiliko makubwa. Kuna vitu vingi vipya ambavyo vinakwenda kutokea ambavyo watu hawajawahi kuviona, kama wala hawajawahi kufikiria kama Mati iko hivyo.
Mhm. Mkoa utaendelea kuchangamka.
Yaani siku hiyo tunategemea loji zitajaa, barabara kutakuwa kuna traffic jam huko barabarani, kwa sababu magari yote ya Mati Super Brands Limited yatakuja Babati, Manyara. Na tangu kuanzia kipindi kile cha mwezi wa 5 mpaka sasa hivi bado tumeongeza fleet zetu, magari yamekuwa mengi.
Mhm.
Kwa hiyo tutakuwa na maandamano ya wafanyakazi kuhamasisha, kufurahi, kwenda kutembelea baadhi ya vituo.
Mhm.
Kwa hiyo watu wategemee kuona mambo mazuri sana kutoka Mati Super Brands Limited.
Mhm.
Sawa sawa, mtazamaji wa Smile TV pamoja na msikilizaji wa Smile FM Radio, kwa popote pale ambapo unategea masikio matangazo haya, na kama unatazama basi niko ndani ya ofisi za Mati Super Brands Limited, Babati, Manyara, Tanzania, na tunaendelea na mazungumzo yetu. Nafikiri umesikia mambo kadha wa kadha kutoka kwa mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited. Na jambo lingine, kwanza niliona mmepata tuzo ya kulipa kodi na kila mmoja ameona kwamba mmepata tuzo. Tueleze ilikuwaje na ilikujiaje, furaha ilikuwa kwa kiasi gani, na ule ni ushindi wa kampuni ama ni ushindi wa nani sasa, na unajisikiaje ni mpaka sasa kuwepo katika watu ambao wanakuwa counted na kupata zawadi?
Na kwanza sisi tunashukuru kwanza kwa tuzo ile ambayo tulipata kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kama miongoni mwa walipa kodi wakubwa ndani ya mkoa wa Manyara.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwetu sisi kwa muda ambao kampuni yetu imekuwa sokoni tangu ilipoanzishwa kwake ni miaka 5, na mpaka sasa kampuni wanai acknowledge serikali kuipa tuzo ya ulipaji kodi bora ni sehemu kubwa sana ya kujivunia.
Mhm.
Maana nikikumbuka wakati tunaanza na hii kampuni, wakati tunakwenda TRA, hata zile projection ya kodi ambazo niliweka zilikuwa ni ndogo sana, ambazo lakini hata wao maofisa wa kipindi kile walikuwa wanaona ni kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Lakini bado nilikuwa nawaeleza vision yangu ni ya kwenda wapi, na kile ambacho nilikuwa nawaahidi kila wakati kimekuwa kikitokea na tukikitimiza. Kwa hiyo tuna feel proud.
Mhm.
Hakuna mtu ambaye hafurahii maendeleo ya nchi yake.
Mhm.
Kulipa kodi ni kutengeneza nchi yako, ni kujenga nchi yako.
Mhm.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo na sisi tuna feel proud kwamba tumekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia pato la mkoa na pato la taifa kwa ujumla.
Mhm.
Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunafurahia. Lakini jambo la pili, una feel fahari kubwa sana unapopata tuzo ile kwamba tuko wafanyabiashara wangapi.
Mhm. Ni wengi.
Lakini kwa nini Mati Super Brands Limited imejitokeza pale mbele na kupewa tuzo? Kwa hiyo tunajivunia na tuna feel fahari kwanza
Mwazungumzia wananchi pia washiriki wa tuzo hiyo.
kwa ndio. Kwa hiyo kwa wafanyakazi wetu wa kampuni ya Mati Super Brands Limited, wateja na wananchi wote wa mkoa wa Manyara, hii tuzo ni ya kwao.
Mhm. Mhm.
Wote tunatakiwa tu feel proud kwamba tumepata tuzo, na tunategemea miaka mingi inayokuja tunaanza kupata tuzo za kitaifa.
Mhm.
Sio hizi za kikanda, tutapata tuzo za kitaifa. Labda kama umesikia siku moja Mati Super Brands Limited imeingia labda kwenye top 100 kampuni ambazo zinalipa kodi vizuri nchini au kampuni zimechangia kiasi gani, tunaona.
Mhm.
Na sisi kwa kinachotufurahisha ni serikali, ile kodi tunaolipa tunaiona inafanya nini.
Mhm.
Tunaona kodi yetu inafanya nini na tunaona maendeleo. Sisi wakati tunakuja tunahamia ku Manyara kutengeneza hichi kiwanda hapa Babati, hii barabara ya kuja huku ilikuwa ni barabara ya mbovu sana.
Mhm.
Ni barabara ambayo ilikuwa magari kukwama barabarani ni kitu cha kawaida, watoto wa shule kila siku tunaona magari yamekwama, lakini sasa hivi tunaona barabara zinatengenezwa na nini. Kwa hiyo hata mtu unajisikia sasa fahari kwamba hata ile kodi unaolipa angalau unaona serikali imenikumbuka, imepitisha barabara, imepitisha nini, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa sehemu hiyo pia tunaishukuru serikali kwa hicho inachokifanya kwa ajili ya jamii.
Mhm. Una marafiki wengi na wengine si marafiki zako. Kuna watu wengine huwa wanakuposti kwenye magroup tofauti tofauti na wanaandika jumbe zao na hisia zao. Huwa unajisikiaje? Na je, huwa unawafahamu wengi wanaokuposti, kwa mfano kama marafiki wa mchongo?
Ni kweli
Kwanza unajua kwamba huwa unapostiwa sana kwenye magroup?
nimeona leo nilipostiwa kwenye group moja kama siku 3-4 zimepita, sikuwa nimeona ile post, lakini leo nimepata muda wa kupitia WhatsApp group nikaangalia, nikaona mahali kuna mtu alinipost na kunitakia weekend njema.
Mhm. Mhm.
Na ukweli weekend mimi nilikuwa niko safarini, nilikuwa angani huko, sikuwa online.
Mhm. Mhm.
Na alipokuja message zilikuwa nyingi sikusoma, lakini nimehakikisha nimerudia kidogo kidogo nimesoma.
Mhm.
Unajisikia raha ukiona mtu ametambua uwepo wako na ametambua unachokifanya na amekupongeza.
Mhm.
Ni jambo zuri. Na hata mimi kuna kipindi pia huwa kuna watu wanafanya vizuri pia nawapongeza na nafurahia kuwa nao.
Mhm.
Lakini marafiki wa mchongo naamini bado wapo na nina tahadhari.
Mhm. Mm.
Na mpaka sasa hivi hapa nilipofika kwa kweli rafiki wa mchongo hakuniumiza hayupo.
Hayupo.
Hayupo. Nachukua tahadhari sana na naona maisha yanaweza kuharibiwa siku moja tu kwa sababu ya rafiki wa mchongo au mtu mwenye nia mbaya.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa na limiti, ni vizuri kuwa na watu wa kuangalia, wa kuwa nao karibu ni kina nani na mnakuwa nao karibu kwa sababu zipi.
Mhm.
Ndio.
Na Mati Super Brands sasa inakwenda kwenye hiyo miaka 5. Tuliona kwa mwaka uliopita mlifanya bonanza, nafikiri ni miaka 2 iliyopita bonanza lilifanyika katika viwanja vilivyoko hapa Babati. Na trip hii watu wategemee kitu kama hicho, na ya trip hii ni wafanyakazi peke yake ama na wafanyabiashara ambao mnafanya nao biashara watajumuika pamoja na nyinyi?
Hii ni kwa ajili ya wafanyakazi tu, kwa sababu tunachosema tunasema sio bonanza tu, ile ni team building.
Mhm. Mhm.
Ukimchukua mfanyabiashara ukaja ukamchukua ukamuingiza darasani kwamba tunaanza kujifunza hiki, tufanye hiki, tutengeze michoro, tufanye nini, ataboeka.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tutakuwa na baadhi ya watu wa karibu sana na Mati Super Brands Limited, hao tutawaalika, na wale ambao tunajua wana muda wa kuweza kuungana na sisi au kile tunachokijenga basi tunaweza tukakijenga wote pamoja kwa kushirikiana, au hata wao wakajifunza kitu kutoka kwetu.
Mhm.
Kwa hiyo tunategemea kuwa na bonanza kubwa kuliko ile tulifanya kipindi kile, kwa sababu hata wafanyakazi wameongezeka, hata facilities zimeongezeka, hata na sisi tunategemea iwe kubwa zaidi, kwa sababu ile ilikuwa ni ya kwanza tangu tumeanza kampuni na hii itakwenda kuwa ya pili.
Mm.
Na Mati Super Brand kila inapofanya jambo ina improve kila wakati.
Mhm.
Kwa hiyo tunategemea kuwa na jambo kubwa. Ndio maana sasa hivi unaona tutakuwa na huduma za kijamii, tutakuwa na nini.
Mhm.
Kwa hiyo watu wategemee kuona vitu vingi sana kutoka Mati Super Brands Limited.
Mhm.
Tutagusa magrupu ya mengi ya kijamii yanayotuzunguka ambao hatujayagusa kwa muda.
Mhm.
Tutayagusa. Ndio.
Vikapu kama hiki nimeviona vikisambaa sana mtaani. Ni nini kimo humu na ni kwa nini kila mwisho wa mwaka inakuwa hivi?
Okay, humu ndani kuna vikapu vya zawadi, ni kapu la zawadi.
Mhm.
Humu ndani
Nikaona mabinti wanapost nikasema au ndo ile natafsiriwaga kwenye harusi kwamba ile ni kapu la mama au inakuwaje?
hapana, hili sio kapu la mama.
Mm.
Hili ni kapu la Mati.
Mhm.
Kapu la Mati la zawadi. Kapu hili huko ndani kuna zawadi nyingi kwa ajili ya wateja wetu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna wateja ambao wamekuwa masupplier wetu wakiuza bidhaa zetu kwenye mikoa mbalimbali.
Mhm.
Kwa hiyo sisi huku tuna records za wateja wa kimauzo kwa kila kanda. Kwa hiyo kila mtu na kila mkoa wake tuliweka kigezo, mtu atakayefikisha angalau mauzo kadhaa tutampa zawadi hii.
Mhm.
Kwa hiyo hii haiendi kwa kila mtu. Hii inaenda kwa wale watu wachache ambao tumewachagua.
Mhm.
Na kwa Mati Super Brand ukisikia amesema watu wachache, inawezekana ni watu 800 au watu 500.
Mhm.
Hao ndio watu wachache. Kwa hiyo vikapu viko vingi.
Mm.
Hivi vikapu vimewekewa gari kabisa maalum la kusambaza hivi vikapu kwenda kwa wateja wetu.
Mhm.
Lakini ndani tumeweka zawadi ya familia. Zinakwenda kwa wafanyabiashara wale ambao tunafanya nao biashara. Kama ni baba yuko dukani, kama ni mama yuko dukani, lakini sasa tunapeleka zawadi ambayo yule baba au mama atapeleka kwenye familia yake.
Mm. Mm. Kama ni msela nondo inakuwaje?
Na zawadi nyingi tulizoweka hapa ni malighafi au bidhaa zilizotengenezwa Tanzania, ni made in Tanzania.
Mm. Mhm. Zote.
Kwa hiyo hapa kuna product za kutoka Mati Super Brands Limited ambapo kuna chupa ya Tanzanite Premium Vodka, kuna chupa ya Strong Dry Gin, kuna mvinyo au wine kutoka kampuni zilizoko Tanzania, especially mvinyo wa Dodoma.
Mhm. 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 Mm.
Kuna juice ziko hapa kutoka kwenye kampuni za Tanzania.
Mhm.
Kuna biskuti iliyoko hapa kutoka kwenye kampuni za Tanzania.
Mhm.
Kuna majani ya chai kutoka kampuni zilizoko hapa Tanzania. Kuna peanut butter na vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm.
Ikitokea kitu kidogo kimechanganywa kidogo, labda kinaweza kuwa kimetoka East Africa, lakini havitoki mbali hapo.
Mhm.
Na lengo pia ni kwa ajili ya kusupport makampuni wenzetu na kujenga uchumi wa nchi yetu.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo hapa familia nzima imepata kitu, mpaka chocolate ziko huku ndani. Kwa hiyo mpaka yule mtoto mdogo kabisa anapata ya kwake.
Mm. Mhm.
Baba atapata kahawa yake na atapiga gin pale na Tanzanite.
Mhm.
Mama pale ana mvinyo wake kidogo na nini, na watoto watapata juice, wale wengine ambao hawajafika age ya kunywa, na wakipata asubuhi breakfast watapata jam, peanut butter kutoka karanga ya Tanzania.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ndio hili kapu kazi yake.
Sawa sawa. Mhm.
Kwa hiyo tukikupa hili kapu, ina maana sisi tunakushukuru kwa kutuunga mkono kwa mwaka husika.
Mhm.
Ndio.
Mfanyabiashara popote ulipo ambapo Mati Super Brands inakufikia, kama ulilipata kapu hili, basi jihesabu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye mipango mikubwa. Kama hujafikiwa, basi jitahidi, nakupa moyo. Wako wafanyakazi wako ambao wako mbali na ni ngumu mara pengine wengine kuwafikia. Nafikiri ukipaza sauti yako, kila mmoja anaweza akaipata clip yako ama audio yako ya mwisho wa mwaka na wateja wako. Wako wengine ambao ni ngumu sana kuwafikia kwa sababu ndo kama hivyo, mara pengine mtu anapokea zawadi labda kwa miaka 5 yote, lakini hamkuwahi hata kuonana na hata ukisimama pale hakufahamu. Sasa nataka utusaidie sasa kupeperusha salamu zako za Christmas pamoja na mwaka mpya na ujumbe wote kwa wafanyakazi pamoja na wafanyabiashara ambao wanakuunga mkono katika Mati Super Brands Limited.
Asante. Kwa wafanyakazi wote wa kampuni ya Mati Super Brands Limited mlioko nchi nzima, niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya wa 2023. Nawashukuru sana kwa kufanya kazi, kwa kupambana usiku na mchana kuhakikisha tunasukuma gurudumu la kampuni yetu. Kwa kweli, kwa umoja wetu, kwa pamoja tumeshinda. Na pia kwa wateja wetu wote wa kampuni ya Mati Super Brands Limited ambazo wanauza bidhaa zetu Tanzanite Premium Vodka, Strong Dry Gin na Said Pineapple Flavored Gin, na kwa kumalizia Strong Coffee. Tunawashukuru kwa kutuunga mkono, kwa sababu kwa hakika pasipo nyie tusingefika hapa. Kwa hiyo kwa pamoja ninawashukuru na ninawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wa 2023. Uwe ni mwaka mpya wenye baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na tunategemea Mungu atatuvusha salama na mwakani tutafanya biashara vizuri. Asanteni.
Wako wafanyakazi wanakusikiliza ambao wako Mati Super Brands na wengine ambao wako mikoa mingine, wanahitaji kusikia neno lako la faraja kubwa ambalo litakwenda sasa kujenga ari mpya ya kufanya kazi kwa mwaka 2023.
Ndio.
Ni nini unacho cha kuwaambia?
Sisi Mati Super Brands Limited kwanza imejijenga kuwaendeleza na kuwawezesha wafanyakazi wake. Kwa upande wa kazi, Mati Super Brand Limited au uongozi wa kampuni umejipanga kubadilisha miundombinu yote ya kampuni na kuiboresha zaidi. Kwa hiyo watu wengi wategemea wanapokuja huku makao makuu, hasa wale watu wa idara ya masoko, magari yatabadilishwa, yatakuwa magari mapya 0 kilomita kabisa, mengi magari mengi ambayo sio four wheel drive yatabaki, yataondoka na magari four wheel drive. Kwa hiyo watu wategemee mambo mengi mazuri, na pia hata wale ambao walikuwa wakifanya kazi na performance yao imekuwa nzuri, huwa hatujawahi kuacha kuwashika mkono. Kwa hiyo wategemee utamaduni wetu uko pale pale na wote watashikwa mkono na maisha yataendelea kuwa mazuri ndani ya kampuni ya Mati Super Brands Limited. Mati Super Brands Limited hapa sisi tunakaa kama familia. Na familia siku zote hakuna mtu ambaye anaichukia familia yake. Kila mtu anatamani kufanya kazi usiku na mchana kuijenga familia yake. So wafanyakazi wa Mati Super Brands Limited, you are my family. You are in my heart. Let us shake our hand together and keep the ball rolling. Thank you very much.
Naona umeng'ata yai hapo kidogo, ulikuwa umeniacha. Nina vitu vya kusema lakini naona kwa Kiingereza inakuwa kidogo ni issue. Okay, na nijaribu kurudi sehemu nyingine. Labda ya mnatarajia kuleta kinywaji kipya tena ama maanake mwaka 2022 tumekuwa na Tanzanite imezinduliwa rasmi na jengo kubwa la ofisi limezinduliwa. Je, kuna kinywaji kingine kipya labda kinatarajiwa kuja?
Kama ule msemo uliniuliza kitu kingine nikakwambia swadakta. Kweli tunategemea kuwa na vinywaji vingine vipya ambavyo vinakuja. Mati Super Brands Limited ni nyumba ya ubora na ni nyumba ya ubunifu. Hapa sisi tuna kitu kinaitwa research and development. Research and development, hao watu wamewekwa hapa kazini, kazi yao ni kubuni na kuangalia soko linataka nini. Kwa hiyo tunajua soko linataka nini na nini kinapungua sokoni. Kwa hiyo kila wakati tumekuwa na kila mwaka tumekuwa tukitoa bidhaa mpya kuhakikisha wateja wetu wanafurahia na wanaenjoy vinywaji tofauti tofauti. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa kuna mabadiliko kwanza ya muonekano wa bidhaa zetu ya kwanza, alafu ya pili pia kutakuwa kuna bidhaa mpya ambazo zitakuja sokoni ambazo zitakwenda kulitingisha soko. Ndio, kwa sababu tumeuliza wateja, wametuambia nini wanataka, kwa kile wanachotaka tutawapa. Ndio.
Mwaka 2022 huu ambao tunaomaliza, Mati Super Brands ilikuwa ina wimbo maalum. Lakini je, 2023 na ilikuwa hata iweje? Mimi ni Mati Super Brands Limited. Mwaka 2023 kuna kauli mpya ama ni ile ile? Ilitoka Mati ni pana, ikaja
Tunaileta dunia.
tunaileta dunia Babati, ikafanikiwa kwa asilimia kubwa. Tumeona Mati Super Brands na wafanyakazi ambao ni wazungu. Hata kwenye mechi kule ule wimbo wa Mlete Mzungu ulikuwa wakati pale. Nafikiri sasa sijajua Kuna wengine wakina Jembe, watu kutoka Malawi wanafanya kazi hapa. Itakuwaje sasa kwa mwaka 2023?
Unajua zile kauli mbiu nyingi zilipokuwa zinakuja, nyingi zilikuwa zinakuja automatic. Zilikuwa ni kauli mbiu ambazo nyingi zimekuwa zikijitokeza kulingana na events au matukio ambayo yalikuwa yakitokea kwenye kampuni. Wakati tunasema Mati ni pana, ni wakati Mati inajipambanua na kujenga kwenye jamii na kwa wafanyakazi wake na kutengeneza matawi na nini ambao tulikuwa tunasema Mati ni pana, na hiyo ilijidhihirisha sasa. Mati imetapakaa nchi nzima na imekuwa ina watoto wa kampuni nyingine ndogo ambazo zimezaliwa kutoka Mati Super Brand ambazo zinafanya vizuri. Hiyo ikamaliza Mati ni pana. Then tukasema tunaileta dunia Babati. Maana yake ilikuwa ni kutengeneza product ambazo zitakuwa zina mlengo wa kuuzwa mpaka nje ya nchi au zitakuwa zina kiwango cha kuuzwa mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo na mpaka sasa sisi tunapata inquiries au tuna supply product zetu kwenda kwenye baadhi ya nchi kama Congo DRC, Rwanda, Kenya, Southern Sudan, Malawi na Zambia. Hiyo yote imesema kwamba tunaileta dunia Babati. Lakini pia tumepata connection nyingi kutoka nchi mbalimbali ambako wanaitambua bidhaa yetu sasa. Tumeweza kuwasiliana na nchi nyingi kama Urusi, Belarusi, nchi za namna hiyo. Lakini pia kwa sababu ya shughuli za kivita na nini, baadhi ya vitu kule vikawa vimesimama. Lakini hiyo ndio ilikuwa mtazamo mkubwa wa kwamba tunaileta dunia Babati. Lakini kusema kwamba Mati hata iweje, mimi ni Mati Super Brands Limited. Kuna events ambazo zilitokea na kuna issue ambazo zilitokea kwenye kampuni ambazo zilikuwa zinaonyesha dalili ya sisi lazima tuijenge kampuni kuwa pamoja, especially wafanyakazi kuungana na kuamua kufanya kazi na kusukuma gurudumu la kampuni. Kwa hiyo ikaja ile kwamba hata iweje mimi ni Mati Super Brands Limited. Kwa hiyo hata kingetokea nini, unajua hilo ni tendo la kiimani. Hilo ni tendo la kiimani kwamba bwana, mimi nina imani na kampuni yangu, naamini viongozi wangu wanachokifanya na tutakwenda pamoja na tutafika mbali. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kwa ajili ya kutujenga sisi. Kwa hiyo wafanyakazi wakisikia mkurugenzi anasema hata iweje mimi ni Mati Super Brands Limited, wafanyakazi wakisema hata mimi iweje mimi ni Mati Super Brands Limited, inakutia moyo na inakupa kasi ya kuweza kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hata iweje sisi ni Mati Super Brands Limited, ndio maana tumevuka vikwazo vingi ambavyo vilikuwepo katikati yetu, kwa sababu katika umoja ndio kumesababisha na sisi kuweza kuvuka, kwa sababu mengi yanapotokea mkigawanyika, kampuni inaharibika, lakini mengi yanatokea na sisi kama wafanyakazi tunaungana na tunaamua kwenda mbele kwa pamoja. Kwa hiyo hata iweje sisi ni Mati Super Brands Limited. Kwa hiyo kitakachotokea sasa kwa mwaka 2023 itakuja tu automatically, wala hata watu wasiwe na wasiwasi, itakuja tu automatically. Tutazungumza kitu ambacho watu sasa wa media au watu wa ambao tumekuwa nao kwa ajili ya kutengeneza documentary na matangazo mbalimbali ya kampuni watapiki na watatembea nayo. Lakini sisi Mati Super Brands Limited kila mwaka sisi tunakuja na staili mpya yenye nguvu na kasi zaidi kuliko ambavyo tulikuwa mwaka uliopita. Na kwa sababu kila siku tunajifunza na tunakwenda, na kujifunza ni process. Kwa hiyo katika process ya kujifunza tunagundua mambo mengi na kuboresha. Kwa hiyo sasa hivi tunawashangaza watu kwa kile ambacho walitegemea kwetu na kinachotokea, watu wanashangaa. Na sio wanashangaa tu kwamba kwa sababu why Mati, sisi tunawaambia wamshangae Mungu kwamba kwa nini hili limetokea.
Wamshangae, washangaze wajue.
Mungu.
Mtazamaji na msikilizaji wa Smile FM Radio 95.3, popote pale ambapo unategea sikio matangazo haya, na kama ni mtazamaji basi nikwambie uko mahali ambapo ni sahihi. La mwisho mheshimiwa, labda ambalo naweza nikakuuliza, watu wengi walikushangaa na wengine pia waliona kwamba kwa nini unaamua kuja kuwekeza Babati Manyara, na hata ulipokwenda kwenye projections za kodi walijiuliza kwamba je, hivi kodi hizi zinaweza zikalipika kweli? Lakini zimelipika na umewashangaza watu. Na sasa hivi tunaona mkoa unachangamka zaidi, wageni wanakuja wengi na mambo mengine. Lakini sasa unajisikiaje kwa mfano watu wanapoanzisha viwanda ambavyo vinafanya uzalishaji kama unavyofanya wewe, ambapo wewe unazalisha pombe kali na panatokea watu wengine ambao hujisikii vibaya kuona kwamba ushindani na market share na kwenda kumegwa?
Okay, kwanza wakati sisi tunakuja kufanya biashara hii hapa Babati Manyara, watu wengi hawakutegemea hichi kitu ambacho tunakuja kukifanya.
Mhm.
Biashara nyingi zilikuwa zikifanyika hapa ni biashara zile za kawaida ambazo watu wamezoea kuziona, watu wana maduka, watu wana nini, wana lodges. Hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo kila mikoa mingi inaanzishwa mipya, watu wengi huwa wanakimbilia biashara za kufanya na nyingi zinakuwa za kuigana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sisi kitu cha kwanza tunajivunia kuwa watu wa kwanza kuja kubuni na kuanzisha biashara hii ya kiwanda cha aina yetu hapa Manyara, ambapo tunawashangaza watu wengi hawakutegemea. Watu wengi waliona nimepoteza ramani, nimepotea kuja huku kunaonekana kama ni kijijini.
Mhm.
Viwanda vingi vinaanzishwa Dar es Salaam na sehemu ambazo viwanda vingi viko kule. Lakini sisi kama wataalamu wa biashara na masoko tuliangalia fakta nyingi kwamba kwa nini tuje Babati. Sasa tulikuja Babati kwa vigezo vingi tu, pia ikiwezekana kwamba Babati ni karibu na masoko yetu, imekuwa ni karibu zaidi, alafu pia ni rahisi kufika mahali ambapo tunachukua raw materials zetu na kuzileta hapa na kusambaza kwa urahisi zaidi kuliko kuipeleka upande mmoja wa nchi, kwa mfano kama Mwanza, au kupeleka sehemu nyingine labda huko Dar es Salaam alafu material yanatoka Mwanza.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni bora kuwa mahali ambapo ni katikati, ili kama kuna supply unaitaka kutoka Mwanza iwe karibu, ikitoka Dar es Salaam iwe karibu, itoke Kilimanjaro iwe karibu, ikitoka Nairobi iwe karibu.
Mhm. Unaipata.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwa utaratibu huo. Pia airports ziko karibu. Ukiangalia hapa kuna Kilimanjaro iko karibu kwa kutumia international. Kwa hiyo kulikuwa kuna vigezo vingi. Kwa hiyo baada ya watu wengi kuona kwamba tutafeli na nini, sasa hivi tunawashangaza kwamba kwa nini hii kimewezekana. Lakini kimewezekana katika mambo mengi ambayo sisi tumefanya. Lakini biashara ni fumbo fulani. Tunasoma shule, mambo mengi tunasoma theory darasani, lakini tunapokuja huku field kwenye practical vitu vingi ni tofauti.
Mhm.
Kwa hiyo kunahitaji ujuzi, lakini pia kunahitaji uzoefu wa kufika sokoni na kujifunza. Kwa hiyo huwezi kuanza leo leo ukatokea ukakua. Kwa hiyo inatakiwa kwenda polepole, unajifunza, unarekebisha, unajifunza mpaka unakwenda kufikia kampuni kuwa kama Mati Super Brands Limited.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo watu wengi hawajui. Lakini pia mimi najivunia kwamba sasa tofauti ya kwamba kuna competition au watu wamekuja kufungua biashara zinazo shabihiana na za kwetu au na kampuni yetu.
Mhm.
Mimi kwangu kwanza najisikia vizuri kwa sababu wakati tunaanza hakukuwepo hata kiwanda kimoja cha design ya kwetu. Na hata viwanda vingi ambavyo vilikuwa vinaonekana viko Manyara, unakuta kiwanda kiko Manyara, ofisi yake iko Arusha.
Mhm.
Sitaki kuvitaja, lakini vinajulikana. Ukitaka kukutana na kiwanda mahali unakuta ofisi iko Arusha, hawana hata ofisi ndani ya mkoa wa Manyara. Kuna wengine hata benki akaunti zao zilikuwa haziko Manyara. Kuna hata wengine walikuwa wanachimba madini Mererani, lakini tini zao ziko Arusha. Kwa hiyo baada ya muda nadhani serikali ilianza kufanya mchakato na kuanza kuwarudisha Manyara ili angalau kuweza kuweka kodi sehemu fulani, kuanza uwiano na malighafi zinazopatikana pale.
Mhm.
Lakini ya pili pia sisi tumekuwa waanzilishi au wabunifu wa brand kubwa yenye jina kubwa linalobeba nembo ya nchi yetu ya Tanzanite Premium Vodka. Kwa hiyo zitakuja Tanzanite nyingi, Tanzanite nini, Tanzanite, lakini Tanzanite ambayo iko trademarked na ina rights zote za umiliki ni Tanzanite Premium Vodka. Na hiyo ni fahari ya mkoa wa Manyara. Na nadhani pia ni fahari ya Mtanzania. Mahali kokote duniani utakapokwenda wakitaja Tanzanite wametutaja Manyara.
Mhm.
Lakini Tanzanite pia imebeba nchi yetu. Kwa hiyo lazima na sisi tujibrandi kama mkoa, lazima tujibrandi pia kama nchi.
Mhm.
La pili, kuna wanasema kwamba unaogopa competition au ushindani, market share itapungua.
Market share na
Kama nilivyosema pale awali, biashara ni mbinu. Baada ya kusajili biashara na nini, kuna vitu vingi vya kisayansi vinavyofanyika ndani ya biashara ili kuweza kukuza biashara. Unawezekana ukaniona kama David au kama Mati Super Brands Limited nina kiwanda Babati kinatengeneza said pineapple flavored gin, strong dry gin, Tanzanite na strong coffee. Lakini hautajua zaidi ya hapo. Wewe utajua hii ni kampuni na bidhaa zake ni hizi. Lakini ndani ya bidhaa hizi kuna vitu vingi, kuna utaalamu mwingi wa kisayansi unaofanyika ili watu wabaki kuwa wateja wa bidhaa hizi.
Mhm.
Na hicho sio kila mtu anaweza. Hiyo ni elimu, ni sayansi. Ya pili, hizi bidhaa baada ya kuzitengeneza nazipeleka wapi? Je, nimeweka base na nguvu ya namna gani kuwafikia wateja wangu na ni vitu gani na offer kwa wateja wangu. Sio kila mtu anaweza.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana unaona makampuni mengi hasa haya ya kuigaiga. Unaona mtu fulani amefanikiwa, unatamani maisha yake, unaiga maisha yake. Unakwenda kuanzisha kitu ambacho kinataka kufanana na yeye bila kujifunza au kujua kwa undani zaidi. Matokeo yake wanaishia hewani. Watu wanaanza, unashangaa ndani ya miezi miwili mitatu wamepotea. Lakini ukimwambia wakati unaanzisha kwamba bwana, hapa lazima ufanye ABCD au ujifunze ufanye, na anakuona kama vile unamchukia. Lakini ukweli ndani ya biashara ni sawasawa wewe tunakaa mimi na wewe Mwanza.
Mhm.
Mwanza kunapatikana dagaa. Dagaa wewe nakuona unanunua dagaa kila siku, unapakia malori unaondoka. Unapakia semi trailer ya lori moja unaondoka. Kwa hiyo na mimi bila kujua najua tu hii biashara ya dagaa inalipa kwa sababu jamaa amejenga nyumba ya ghorofa na biashara yake ni dagaa, na mimi nakuja kuchukua dagaa kuanza kupeleka sokoni kuuza.
No.
Kitu ambacho wewe hata kama ni rafiki yangu vipi hutaniambia zile dagaa unauza wapi.
Mhm.
Kwa sababu nikikwambia zile dagaa, ukinieleza dagaa nauza wapi, maana yake nimeharibu soko lako au nitapunguza market share yako.
Mhm.
Kwa hiyo soko ni mbinu nyingine. Kwa hiyo wewe utanunua dagaa na mimi nitanunua dagaa, kwa hiyo kila mtu ataenda kutafuta mahali pa kuuza.
Mm.
Kwa hiyo wakati unatafuta mahali pa kuuza, kuna gharama za kukufanya ili uweze kufikia kuuza. Ili ni somo tena pia natoa.
Mm.
Kuingiza bidhaa sokoni sio masihara, sio mchezo. Inahitaji ujue nini unakifanya na ujue malengo yako ndani ya bidhaa unaingiza sokoni. Otherwise utafika njiani, utaanza na mtaji wako wa kubangaiza, wa kukopa, umekopa bilioni 1, milioni 500, utashangaa imeisha na bidhaa haijaingia sokoni. Na pia you need the right people wa kuweza kuingiza ile bidhaa sokoni. Sasa kupata the right people kwa biashara ya kuiga ni kitu kigumu sana. The right people huwezi kuwapata kwa kutangaza matangazo ya kazi. Sometimes you need to do headhunting.
Mhm.
Ujue fulani yuko mahali fulani, natakiwa nimchukue huyu, atanisaidia hiki au hiki kitu ana uzoefu nacho.
Mhm.
Mpaka uje ujue na huko kwenye hiyo field umefilisika.
Mm. Muda umekwenda.
Kwa hiyo tutegemee kuona kwa sababu ya mafanikio ya Mati Super Brands Limited tutapokea bidhaa nyingi, wageni wengi wakijaribu kutengeneza biashara ya kushindana na Mati Super Brands Limited. Lakini ni kuahidi Mati Super Brands Limited itabaki pale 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 on top, ikiendelea kufanya vizuri, kwa sababu sisi hatulali. Kila siku tunabuni kitu kipya, tunakwenda. Na hata hao ambao wanafikiri kwamba kwenye industry ni rahisi, waje, kwa sababu wengine lazima watoke, wengine waingie, wengine watoke, wengine waingie.
Mhm.
Kila mtu kwa muda wake aje ajifunze, aone, ajifunze, aone. Kwa hiyo watakapokuja kuna wengine watafanikiwa. Wale ambao watakuwa wavumilivu na kufuata principles za biashara watavumilia.
Mhm.
Lakini ukweli nadhani ukiangalia unaona maanguko ya watu wengi wale waliingia kichwa kichwa wakitegemea kwamba ukiingia tu hapa kesho asubuhi una bilioni 1, una bilioni 2, unafanana na David, una maisha kama ya Mati Super Brands Limited, utatengeneza, utakuwa na wafanyakazi kama wa Mati Super Brands Limited ambao sisi kama kampuni tunajivunia.
Mhm. Mhm.
Sio kitu rahisi. Ni kitu kimejengwa kwa muda fulani. Kitu kimejengwa kwa muda wa miaka 5 sasa.
Mhm.
Kwa hiyo inawezekana umekurupuka ndani ya miezi 6 unategemea kufika kwamba utaendesha gari kama anaendesha David, utaendesha gari kama anaendesha Mr.
Mhm.
Msuya.
Mhm.
Haiwezekani.
Ni kazi.
Ukianzisha lazima uanze polepole, uanze kwenda. Sasa wakati wa kuvumilia pale ndo ugumu unapokuja, kwa sababu wewe mtu unayemwangalia unamwangalia David. Sasa David atakuchanganya. Wewe unamwangalia David, umetoka huko na miezi 6 sokoni, unashangaa David amefanya kitu fulani.
Mm.
Unajiuliza huyu anapataje?
Mhm.
Ndio yale mambo ya kuiga. Yule kuna mwanasiasa mmoja aliyekuongea kitu kimoja akasema ni epidemia. Alikuwa anaitwa Mzee Mtikila.
Mm.
Fuatilia ile speech yake. Aliongea vitu fulani pale, lakini alipiga watu nyundo fulani hivi.
Mm.
Sasa ndio vitu vya namna hiyo. Unaigaiga tu, unaigaiga, unaigaiga, unaigaiga. Matokeo yake hujifunzi, unajikuta tu umeingia kwenye shida. Ifahamu industry kwanza. Kaa kwenye industry muda, jua kila kitu polepole, ingia fanya kazi. Lakini umeweka hela yako benki, unaitoa tu unaingiza kwenye biashara fulani ambayo huijui.
Mhm.
Yaani sasa mimi sasa hivi uniambie niingie kwenye biashara fulani, labda nifungue FM radio station, nitafeli tu. Kwa sababu ni kitu ambacho sikijui, tofauti na wewe ambaye uko kwenye hiyo industry. At least sasa hivi hata ukisema ufungue television, unaweza kwenda.
Mhm.
Mimi nikifungua television najua hata setup ya television imekaaje. Sijui.
Mm.
Hapa anafanya kuchomekewa tu mic hapa, ongea naongea.
Mm.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa ujifunze kwanza kitu ili uweze kufanya. Ndio maana wafanyabiashara wengi waliofanikiwa unakuta biashara ilianza, saa nyingine ilikuwa biashara ya baba au ilikuwa biashara ya mama, alianza nyumbani, duka likaanza anza kidogo, akauza uza vitu rejareja, akifunga shule anakaa pale dukani anauza, anauza.
Mhm.
Siku amekuja kumaliza shule, Mama umri kidogo umekwenda, anaamua kukaa analibadilisha lile duka kwenda kwa la jumla, kwa sababu alikuwa pale anajua ile biashara sio kitu cha kukurupuka tu unakuta tayari unaiga. Kwa hiyo watu wategemee kushangazwa na Mati Super Brands Limited inavyozidi kupasua anga, inavyozidi kuexpand na kukua. Na tunategemea wengi wale wa kuigaiga watakuja wengi sana. Tunakaribisha kabisa. Karibuni Babati, karibuni Manyara. Manyara kuna fursa nyingi ambazo sisi tumeshazianzisha kuzitengeneza na watu sasa hivi wamekuwa na uelewa mkubwa kuhusu biashara, especially vinywaji vikali. Karibuni Manyara, karibuni sana.
Kiwanda cha chupa kinaendeleaje?
Kiwanda cha chupa kinaendelea vizuri na kinatusupply sisi wenyewe.
Bado hamjaanza kutoa?
Hatujaanza kutoa bado, kupeleka kwa watu wengine. Lakini sisi mikakati tulionayo, tunategemea siku moja hata hao ambao wanasema ni washindani wetu tuwe na bidhaa za kuwauzia. Na kitu kizuri cha kushangaza, washindani wetu wengi wanauza bidhaa zetu.
Washindani.
Yaani japokuwa wao wanatengeneza za kwao, lakini pia wao wanauza bidhaa zetu. Na wanajua kabisa bila kupata bidhaa zetu, bidhaa zao haziwezi kuingia sokoni kirahisi. Kwa hiyo lazima wauze bidhaa za Mati Super Brands Limited. Na sisi tunafurahia, tunawaunga mkono kwamba karibuni, endeleeni kununua bidhaa zetu. Wengine wananunua kwa kujificha, wengine wananunua kwa nini, lakini tuna taarifa zao, wao waendelee kuuza na waenjoy maisha, waendelee kula faida kutoka kwenye bidhaa za Mati Super Brands Limited.
Kwa nini watu wanajificha wanapotaka kununua bidhaa za Mati Super Brands Limited?
Mara nyingi kumekuwa kuna sera ya mimi nimepambana bidhaa yangu kuingiza sokoni, na wewe unakuja na bidhaa yako unajaribu kutafuta faida kutoka kwenye bidhaa yangu wakati ukiingiza ya kwako polepole sokoni, kwa sababu kuipeleka ya kwako peke yako sokoni gharama zitakuwa ni kubwa. Kwa hiyo lazima utafute bidhaa ambayo itaenda haraka haraka, itamove haraka haraka, uende utengeneze faida wakati ukiendelea kuisukuma ile ya kwako. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanakimbilia. Lakini sisi unaona mpaka bidhaa yetu imekuwa tamu kwenye midomo ya wanywaji. Ni mahusiano mazuri ambayo tumeyajenga kati ya wanywaji na bidhaa yenyewe. Yaani wanaifeel bidhaa na wanaielewa na wanaipenda. Kwa hiyo wanaidemand kila wakati kutaka kuinywa. Na sisi tunahakikisha ile test ambayo tumeweka ambayo wao wamependa haikosekani na watu wataendelea kuenjoy. Ambao vitu hivyo ni siri. Sio kila mtu anaweza kuja kuchukua maji akakoroga akachanganya nini kama ambavyo watu wanafikiria. Ndio maana kuna baadhi ya vinywaji ukivionja sokoni unaona kabisa hapa watu hawako serious na kazi.
Kuna shida.
Au hawajui mteja anataka nini. Sisi tunawapa kile ambacho mteja anakitaka.
Biashara zina tu vitu vitu ndani yake. Unaweza ukaambiwa leo, wanasema biashara ni rahisi zaidi ukiwa unahadithiwa, lakini ukiingia kwenye biashara ndo utakutana na mziki mnene. Karibu sana. Hii ni Smile FM na Smile TV. Mimi naitwa Jamal Mtere, nilikuwa na mtaalamu wangu rafiki wa nguvu. Kula tano mwanangu.